Angalia Al Kheri Online TV.
Tanzania yetu, naomba tusimame kwa kumheshimu Mungu. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wa amani, Mungu uliye hai, Mungu unayetupenda sisi watoto wako. Mungu wetu, umetupa neema hii siku ya leo. Tangu tulipoingia mahali hapa kwa shughuli hii ya kujifunza mambo mengi yanayotuhusu sisi kama jumuiya yetu, lakini pia Watanzania. Tumeona ukifanya mambo makubwa kwetu sisi kama wanafunzi, lakini hata walimu wetu umewaongoza vizuri, wametupa elimu nzuri. Baba, asante tena kwa kufikia siku ya leo ambayo tunakwenda kuhitimisha, kwa sababu ya heshima ambayo umetukubali sisi kama waja wako. Tunaamini siku ya leo ni siku njema ambayo umetupa sisi afya, na hasa kumruhusu mwenyekiti wetu kitaifa Daktari Musa Salum ili kufika kwa ajili ya kuhitimisha jambo hili la muhimu. Lakini mmeruhusu hata viongozi wetu, mkurugenzi wetu Sang pamoja na mratibu wetu dada yetu ambaye ni balozi wetu wa kudumu na viongozi wengine wote wanaosimamia jumuiya zetu hizi. Tunashukuru kwa sababu umetuheshimu kwa kiwango hiki. Sisi kama watoto wako na watumishi wako wengi tumetoka sehemu mbalimbali, na hasa sisi wale tumetoka katika mikoa ya Mara na Mwanza na kule Kilimanjaro. Sisi tumekubali kwamba semina hii na mafunzo haya ni ya muhimu sana kwetu, na sisi wote tuliohusika katika shughuli hii ya kusikia maelekezo ili tukayatumie katika maeneo yetu yote. Asante kwa sababu umetuheshimu hivyo, nasi tunakushukuru. Endelea kutuhudumia tunapoendelea katika mahafali hii. Ni mahafali ya kwanza ambayo ina heshima yake. Sisi tumekubali kunyenyekea na kutii. Neema yako ituongoze. Tunakushukuru kwa haya machache, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Ee Mwenyezi Mungu, kipekee sisi waja wako tumekusanyika hapa kwa ajili ya yale yale ambayo umetuleta ulimwenguni kuyafanya, na kubwa ikiwa kutafuta amani ya dunia hii. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kipekee kwa kila mmoja wetu ambaye umemtoa huko alikotoka salama na amani mpaka akafika kuweza kujumuika na sisi hapa. Ya Rabbi, umetuambia ikiwa hamtanishukuru basi adhabu yangu ni kali. Kazi yetu siku zote Mwenyezi Mungu ni kukushukuru, lakini baada ya hapo ni kukuomba. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, tunakukabidhi Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii Daktari Alhadi Musa Salum. Tunakukabidhi Mwenyezi Mungu Rais wa nchi hii Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hekima na taazima, tuko chini yako ya Rabbi. Mtunze rais wetu huyu, muongoze rais wetu huyu, muongezee hekima rais wetu huyu. Ninapoomba tuitikie amin. Muongoze rais wetu huyu, muweke vizuri rais wetu huyu, yeye pamoja na wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kipekee vile vile umtunze na umsaidie makamu wake mgombea mwenza ndugu yetu Daktari Emmanuel Nchimbi. Mtunze, umuongoze na umsaidie. Mwenyezi Mungu, tunaomba kipekee umtunze, umuongoze Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya yetu hii Dr. Alhadi Musa Salum, yeye na wasaidizi wake wote kwa yale mema wanayoyafanya. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba wa arina batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika wa innahu la yamlikuha illa anta, anta muqaddimu wa anta muakhir, la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Rasmi kwa ridhaa yako sasa, naomba nimkaribishe balozi wa amani duniani ambaye pia ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Bi Fatma Frederick Kikkides, kwa ajili ya utambulisho na makaribisho. Karibu sana. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana. Balozi wa Amani Duniani, lakini pia ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh Daktari Alhad Musa Salum, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani duniani. Ndugu Ayubu Sanga, mkurugenzi mkuu wa JMAT, ambaye ndio msimamizi mkuu wa mafunzo haya. Ndugu Amis Masasa, katibu wa idara kuu na mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, wakufunzi wetu wa kipekee, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa mafunzo na washiriki wenzangu wote. Leo tumefikia hatua ya mwisho wa awamu hii ya mafunzo ya JPAC kwa siku ya tatu. Tumepata maarifa muhimu sana, sio tu ya itifaki na ustaarabu, bali ni ya njozi, ni ujuzi wa uongozi, nidhamu na jinsi ya kuwakilisha heshima ya JMAT. Mafunzo haya ni experience ya hekima na ujuzi tuliopata yatatuongoza milele, sio darasani tu, bali katika maisha yetu ya kila siku. Tumejifunza kwamba uongozi bora hauishi bila ustaarabu na ustaarabu hauishi bila amani. Tumepata mwanga unaotuongoza kuwa mabalozi wa amani, mshikamano na heshima kila pale tutakapokuwepo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Sheikh Daktari Alhad Musa kwa uongozi wake wa mfano na mfano wa kiroho wa amani. Pia namshukuru SPL Zeana Dadi, mkufunzi pekee wa kike ambaye amekuwa mfano wa ujasiri, nidhamu na nguvu ya wanawake. Kwa washiriki wenzangu, mafanikio haya ya leo sio mwisho, bali ni mwanzo wa safari ya kutenda yale tuliofunzwa. Vyeti tunavyopata leo viwe alama ya dhamira yetu ya kuishi kwa heshima, ustaarabu na amani, sio karatasi tu. Mwisho, naomba kila mmoja wetu akae na akumbuke, tuwe mabalozi wa amani, mshikamano na ustaarabu ndani ya JMAT na nje ya JMAT. Tushirikiane, tushikamane, tuendeleze hekima tulioipata. Tutumie ujuzi huu katika kuongoza kwa nidhamu na kueneza heshima popote pale. Na watangaza mafunzo ya JPAC awamu hii ya kwanza katika kituo cha Dar es Salaam yamemalizika leo. Tumejifunza, tumebadilishwa na sasa tuko tayari kuyatekeleza. Elimu hii ni iwe kwa vitendo. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu JMAT Taifa, Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mratibu JMAT na balozi wa amani duniani Bi Fatma Fredrick Kikkides, Mheshimiwa Hamis Kerenge Masasa, Katibu Idara Kuu ya Mipango, Fedha, Uchumi na Utekelezaji na Mwenyekiti JMAT Mkoa wa Pwani, waheshimiwa wakufunzi wa mafunzo JPEC awamu ya kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wasimamizi kamati ya utekelezaji wa mafunzo ya JPEC wote mliopo katika ukumbi huu, washiriki wa mafunzo haya kutoka ngazi mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tanzania yetu, amani kwanza. Nina furaha kubwa sana kusimama hapa kuona Idara Kuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa ushirikiano wa karibu na viongozi kutoka idara nyingine ikiwepo idara ya Ulinzi, Usalama na Itifaki tumefanikisha jambo hili ambalo leo tunasherehekea. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu amebariki jambo hili, limeanza na hatimaye limekamilika leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi, na wakati mwingine ukiwa upo excited sana au umesisimka sana, unaweza ukashindwa kuzungumza vizuri. Lakini nina msisimko wa furaha kubwa isiyoelezeka kwamba kilichopatikana kwenye mafunzo haya ni alama ambayo haitafutika kwa wote walioshiriki mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamefanyika sasa hivi kwa mara ya kwanza. Ni kama mradi wa kujaribu, ni kama trial. Idara kuu ilikuwa inajaribu, je, tunaweza tukafanya hili? Je, tunaweza tukawa na mafunzo ambayo watu wanaweza akalipia ili waweze kuyapata hayo mafunzo? Basi tukajaribu, na kwa upendo wako Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wetu, tangu hatua ya awali tulikuwa tukikushirikisha ukiwa unatupa mwongozo. Hata wakati mambo yalipokuwa magumu sana ulisema tufanye namna hii. Nakumbuka mafunzo haya yalitakiwa yafanyike kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi uliopita, mwezi wa 9. Lakini kwa hali ilivyokuwa na baadhi ya mambo ambavyo yalionekana, Mheshimiwa mwenyekiti ulikashauri kwamba kwa jinsi inavyoenda basi tupeleke mbele kidogo. Na ulisema tupeleke mbele kidogo ili iwe na ufanisi. Na katika ushuhuda tuliopata katika baadhi ya washiriki wa mafunzo haya ni kwamba wengine wasingeshiriki, hawakujua. Mambo mengine ambayo tumejifunza katika mafunzo haya ni kwamba bado taarifa hazitembei sana. Bado taarifa zinapita mahali fulani. Kuna watu wamejua kuhusu mafunzo haya wiki moja kabla, wengine wamejua siku tatu kabla. Kuna baadhi ya watu walinishangaza, kwanza wameingia tu JMAT, wageni ndio wanaambiwa hii ni JMAT, lakini wakawa wamepata habari ya mafunzo wiki moja tu kabla, lakini wameweza kushiriki na wamekuja hapa. Naomba tuwapongeze sana, tuwashangilie. Ni jambo kubwa la imani kwamba JMAT inaweza ikafanya kitu kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ajili ya uongozi wako JMAT inaaminika sana sasa. JMAT inaaminika sana sasa. Naomba tupongeze jambo hilo kubwa. Huu uaminifu ni kwa sababu ya uongozi wa mwenyekiti wetu JMAT Taifa. Uongozi wako bora Mheshimiwa Mwenyekiti umefanya kila kitu kinaendelea vizuri. Hata hizi idara ambazo zinakusaidia sasa zikisema kitu kwa sababu ya jina lako watu wanaamini. Na sisi idara, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, hatujaweza kukuangusha kwa sababu tulitaka kuratibu jambo ambalo watu watasema ndio. Hatujawahi kupata kitu kama hiki. Hata tulivyoanza mafunzo tulizungumza kuhusiana na uwezo, uweledi, elimu ya wale wanaosimamia mafunzo haya, watu wakakubali kwamba hiki ni kitu kizuri. Kwa hiyo akili zao, attention yao ikawa kubwa sana kuona wanapata mafunzo haya. Na washiriki wote wameshiriki kwa namna ya pekee sana. Kwa kweli naomba niwapongeze sana washiriki, naombeni mjipigie makofi kwa ushiriki mzuri wa mafunzo haya. Leo asubuhi wakati Profesa Ndalima anaondoka baada ya haya mafunzo, alikuwa anasema kwa kweli nimekuwa nikifundisha madarasa mengi, lakini hili darasa limenivutia, najisikia vizuri kuwafundisha hawa washiriki. Anasema hata wakati naondoka wanatamani, wanaomba kama ikibidi nirudi tena niendelee kuwafundisha. Kwa kweli ni jambo kubwa la heshima. Nadhani kwa heshima hii tuliyompa Profesa Ndalima akiwa mmojawapo katika wakufunzi, siku nyingine tukimwomba hata kataa. Kwa kweli ni jambo kubwa. Lakini kwa heshima tuliowapa viongozi wetu wakufunzi kutoka Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam DPA, SP Nestori Makuru kaka yetu ambaye alihitimisha jana, na dada yetu CPL Ziana Dadi ambaye tupo naye hapa leo, namna alivyofundisha kwa uweledi mkubwa na uzoefu, sio kufundisha tu kwa kusema mambo, bali kufundisha kwa kusema vitu na kuelezea uhalisia, kwa sababu mambo haya, mafunzo haya wameyaishi katika maisha yao kwa muda mrefu. Walikuwa wanafundisha vitu ambavyo ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana sisi kuwaelewa. Kwa kweli wametusaidia jambo kubwa sana na pongezi sana. Naomba tuwapigie tena makofi kwa wingi. Lakini bila kusahau Nadhani mnakumbuka kiongozi wetu Hamisi Masasa ambaye ni katibu idara kuu ya mipango, fedha, uchumi na utekelezaji, alipokuja kufundisha kuhusu uzalendo, ana kitu fulani kama ambavyo mlimuona akifundisha, ana uzalendo ule upo ndani, upo sio tu kwenye nyama na damu, nadhani uzalendo kwake upo mpaka kwenye mifupa. Alivyokuwa akifundisha ile hisia ilikuwa ya moto, nikaona watu wanainuka, watu wanaolala wasiofanya kazi JMAT, basi ni bora tuwatupishe waingie watu wenye nguvu. Mbona hili JMAT lina nguvu? Kwa nini kuna watu wengine wanatuamsha? Nikasema oh, vita hii sasa, msitufukuze jamani, tutaamka kama tulilala kidogo. Kwa hiyo nikasema hiki ni kitu kizuri, nimekipenda. Lakini nikaona jinsi ambavyo tunahamasisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamekuwa kama udugu. Watu wamekuja pamoja na wamekuwa huru kutoa mawazo yao mengi sana, na wakaona ni namna gani tunaweza tukaboresha utendaji katika JMAT, na JMAT ikawa inafanikiwa zaidi. Kwa kweli imekuwa ni uzoefu wa hali ya juu, experience ambayo haikutarajiwa kabisa awali. Naomba tujipongeze sana kwa mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyokuwa tumeomba kwamba tunataka haya mafunzo yawe ni endelevu, ya kudumu. Hata washiriki hapa wameleta maombi yao kwamba tunaomba, tunahitaji pia. Tulikuwa katika mpango wetu mkubwa wa mafunzo haya kwamba tutakuwa na vituo 6. Kituo cha kwanza ni hiki kituo cha Dar es Salaam, kituo cha pili ni Dodoma, kituo cha tatu ni Mbeya, kituo cha nne ni Arusha, kituo cha tano ni Mwanza na kituo cha mwisho ni Mtwara. Tukasema hivyo vituo vitakuwa vinapeana nafasi ya kuandaa watu ili kidogo wakusanyike, wajikusanye ili wapate mafunzo. Lakini wakati tunazungumza hivyo vituo, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya washiriki walilalamika kidogo kwamba mbona sisi hatumo katika hizo kanda, katika hivyo vituo vya mafunzo. Tunaomba na sisi tupate. Nadhani hiyo ilikuwa ni mkoa wa Mara kwamba wanatamani wapate mafunzo haya. Hongereni mkoa wa Mara kwa kuwa na nia ya kuendelea kupata mafunzo haya, kwa sababu elimu ndio inaleta weledi na weledi ndio utakaoifikisha JMAT mbali sana. Ni jambo kubwa sana na hongereni sana tena. Sasa tumeanza mafunzo haya na kwa utaratibu tulivyokuwa tumepanga ni kwamba ni mafunzo yatakuwa yana masaa ya kutosha. Watu wamejituma kuja asubuhi na kuondoka jioni kabisa saa 11, saa 11:30. Tukiunganisha masaa yote tuliyojifunza ni takribani masaa 20 ya kujifunza. Masaa 20 ya kujifunza, nilikuwa najaribu kufananisha na vyuo vikuu. Vyuo vikuu mara nyingi wanasoma masaa 2 kwa wiki. Maana yake kama tungesoma masaa 2 kwa wiki, sisi tumesoma masaa 20, ni muda gani huo? Hiyo si karibu semester, si ndio? Tanzania yetu. Kwa hiyo tumesoma, ni mafunzo marefu, na ndio maana mheshimiwa mgeni rasmi, wakati cheti kinaandaliwa tulisema hiki cheti hakitakuwa cheti cha attendance certificate. Sisi hatuna attendance certificate. Haya mafunzo yatakuwa na cheti cha mafunzo. Haya ni mafunzo, hii sio attendance. Watu wameshiriki, wamejitoa sana, wamepata vitu vikubwa. Tukisema tu mahudhurio kama attendance certificate, nadhani inapunguza sana thamani. Kwa hiyo hiki cheti kitaitwa ni cheti cha mafunzo ya itifaki na ustaarabu. Na niwadokeze tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nidokeze kidogo, itatumika baadaye wakati wa kutoa, itakuwa jambo jingine, lakini sasa walau nielezee kidogo kuhusu cheti hiki. Cheti tumeamua kukifanya kiwe very secure, kiwe na features nyingi. Ni cheti ambacho madesigner wa graphics wakikishika, wakiangalia, wanaona hakuna namna unaweza ukatempa. Hakuna namna unaweza ukatempa na picha, lakini utakutana na vitu vingine. Kuna security codes zimezunguka picha yako hapa, mtaona cheti mtakavyokipata, lakini kuna feature inayoonyesha msingi hapa chini ambapo pamesainiwa. Hiki cheti najua siku moja kuna watu watapiga simu, watampigia kiongozi wetu, mwenyekiti wetu ambaye ni mgeni rasmi, kwamba tunashukuru kwa sababu kile cheti kimetufikisha mahali fulani. Kwa hiyo tunataka kwenda kwa namna hii na tunaamini kwa namna hii tutaweza kufika mbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nihitimishe kidogo kabla sijakukaribisha rasmi kusema kwamba tumefurahi sana wewe kutenga muda wako adhimu kuja katika Ufungaji wa shughuli hii na mahafali ya watu ambao wametumia masaa yao 20 kujifunza na watu ambao wametoka sehemu mbalimbali Tanzania, mikoa mingi. Mikoa mingi watu wametoka mbali, na nimepongeza mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu wamekuja watu wengi, kama sio watano basi ni sita, na wao ni wageni sana. Wameingia wakaamini wakaja. Lakini kuna mikoa mingine, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Tanga, Kilindi wamekuja wengi sana pia. Mkoa wa Singida wametoka mbali na wamekuja wengi kushiriki. Nipongeze pia mkoa wa Pwani. Pwani sio Dar es Salaam, bado ni mkoa wa nje ya Dar es Salaam. Lakini hadi sasa kwenye mafunzo haya mkoa wa Pwani ndio ulioongoza kwa kutoa washiriki wengi zaidi. Asante sana kwa kazi nzuri Mheshimiwa Masasa, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, unaongoza kwa mfano, hongera sana. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna zawadi yako ambayo imeandaliwa na mafunzo haya, itatolewa wakati vitakapokuwa vikitolewa vyeti kwako. Na kwa sasa nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi ili uweze kuja kuzungumza na kufunga mafunzo haya. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mheshimiwa Mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Madam Fatma, ambaye pia ni balozi wa amani duniani kwa tiketi ya wanawake, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu Mheshimiwa Ayubu Sanga, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mafunzo haya, Mheshimiwa kaka yetu Alhaji Masasa, katibu wa idara kuu, lakini pia ni mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Alhaji Abdallah Mawinda, makamu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Alhaji Rajab Chande, katibu wa kamati ya idara ya mambo ya dini, Injinia, nalisahau jina lako sasa, Ramadhani Kasiba, mkurugenzi wa idara, lakini naona wakurugenzi wengi wako hapa. Mwenyeji wetu kabisa, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya Sheikh Majaliwa, wilaya ya Kinondoni, waheshimiwa wakufunzi wetu ambao mlioendesha mafunzo haya wote kwa ujumla wenu, waheshimiwa maaskofu na wachungaji wote mliopo hapa ambao mmeshiriki jambo hili kubwa, waheshimiwa mashehe na maimamu ambao pia mmeshiriki jambo hili kubwa, kaka yetu mwalimu wetu Profesa Rejoice Ndalima ambaye mmeshirikiana naye hapa, wakurugenzi na manaibu wakurugenzi, viongozi wote wa JMAT mikoa, wilaya na kata nchini, na wote ambao kwa ujumla wenu mmeshiriki katika jambo hili. Niseme kwamba leo ni siku ya furaha sana, ni namna ya kipekee. Ni siku ya furaha kuona kwamba JMAT inaendelea kutekeleza yale ambayo walioyapanga katika mpango kazi wa jumuiya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na leo tukishuhudia mafunzo ya msingi ya itifaki na ustaarabu ya JMAT JPEC ambayo yameendeshwa kwa siku tatu mfululizo. Niwashukuruni kwa sababu mmefanya jambo kubwa, na nimeona hapa wengine mmetoka nje ya Dar es Salaam. Kwa siku tatu mtu kuacha mji wake si jambo rahisi, ni jambo kubwa sana. Mmeacha kila kitu chenu, na mashekhe wengine wanawake wawili watatu, baba askofu angalau kaacha mmoja, lakini hawa mashekhe wameacha wawili watatu, mtihani sana. Lakini mmeweza kuja kushiriki katika jambo hili. Lakini naomba niwahakikishie kwamba mmefanya jambo muhimu sana, na ni jambo la busara, na ni jambo ambalo litajenga heshima yenu, kwa sababu mmepata elimu, mmesoma, na elimu ndiyo ufunguo wa maisha, ndiyo ufunguo wa kila kitu. Kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alichompa mwanadamu ili aweze kumudu mazingira ya ulimwengu na namna ya kuendesha, kitu cha kwanza alimpa elimu. Kila nabii aliyemtuma alimpa elimu, na manabii wa Mungu walikuwa na elimu kuliko yoyote katika ulimwengu. Kila mtu ambaye utasikia nabii, mfano ukimwangalia Jesus, Yesu alayhi salatu wassalam, Masihi mwana wa Maryam, huwezi kusema kwamba alikuwa mbumbumbu kwa sababu labda hakupitia chuo fulani ambacho wewe unakijua. Yeye alikuwa anapata elimu moja kwa moja kutoka kwa Rabbul Izzati wa Jalal, muumba wa mbingu na nchi. Sasa huyo atakuwa na sawa na mtu mwenye elimu ambayo ameichukua katika university fulani, huyo atakuwa yuko zaidi. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na manabii wote, kwa sababu walikuwa wanafundishwa na Jibril au Gabriel, allamahu shadidul quwa. Manabii wote walikuwa wakipelekewa ujumbe kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril, ambaye ni Gabriel. Elimu ambayo ilikuwa inatoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa bila shaka manabii, hakuna nabii aliyekuwa mjinga. Kwanza wote walikuwa ni Mabon Town. Yesu kazaliwa Jerusalem Town, Muhammad kazaliwa Maka Town. Walikuwa na elimu za kutosha sana. Na ndiyo maana Masihi nakumbuka alisema, Jesus alisema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Hiyo ni Mithali 4:13. Ndio, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Ukimwangalia Mtume Muhammad naye akasema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kusoma ni lazima kwa kila Muislamu, sio hiari. Awe Muislamu wa kiume awe Muislamu wa kike, ni lazima asome. Na kutosoma ni dhambi. Yaani mtu akikataa kusoma fahuwa athimun, muda wote anakuwa anapata dhambi. Kwa sababu Mungu wetu si Mungu mjinga, si jahil, bal ni alim. Katika jumla ya majina yake Al-Alim, tena anajua sana. Katika ujumbe wa kwanza aliyopewa Mtume Muhammad, sura ya kwanza iliyomteremkia, aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, Amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Yaani mwanadamu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa steji tofauti tofauti. Lakini hapa anamzungumzia mwanadamu ambaye aliyeumbwa kwa sura hii yetu sisi, khalaqa al-insana min alaq. Kwanza ukiangalia baba yetu Adam, Mungu alimuumba bila ya baba wala mama. Baba yetu Adam hakuwa na baba wala hakuwa na mama. Alafu akamuumba Hawa mkewe bila ya mama, alikuwa na baba. Baba kwa maana alitokana na ubavu wa Nabiullahi Adam. Kwa hiyo Adam ni kama babake, kwa sababu ametokana na yeye, ubavu wake Adam. Lakini kimsingi alikuwa ni mumewe. Lakini kwa sababu alitokana na Adam, kwa hiyo kama vile ametokana na kitu ambaye ni baba, huyo kaumbwa kwa stage nyingine. Alafu akamuumba Jesus, Yesu, bila ya baba, ametoka kwa mama Mariam, Bikira Maria, hajaguswa na yoyote. Akazaliwa Yesu pasina baba, ana mama tu. Alafu tukazaliwa mimi na wewe na baba na mama. Hizo ni stage ambazo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, na anaonyesha Mungu huo ni uwezo wake. Kama Mungu wetu ana uwezo mkubwa, ameweza kumuumba mwanadamu akiwa na stage tofauti tofauti. Leo tumezoea kuona wanadamu wanazaliwa. Sasa hivi tunashuhudia tumbo la mama likibeba mimba watoto watatu, wanne, watano, 10. Tumeshuhudia mimba moja katika maisha sasa hivi hutokea. Yote Mungu anaonyesha uwezo wake kwamba akitaka anaweza kufanya hivyo. Au akitaka labda mwanadamu anaweza akazaa kama nyoka tu, kwa mpigo akazaa 150. Yaani Mungu anaonyesha tu uwezo wake, ni vituko vyake tu vya uwezo wake. Lakini akampangia mwanadamu maisha yake, akamkadiria. Kuna viumbe wanaumbwa wanaishi siku moja, kuna viumbe wanaishi wiki moja, kuna viumbe wanaishi wiki mbili, kuna viumbe wao huishi miezi 6 tu, au mimba zao ni masaa kadhaa anajifungua. Mwingine ujauzito mwanadamu miezi 9 takriban, mwingine mwezi mmoja, mwingine anabeba mimba miaka 3, kiumbe. Almuhimu kwamba Mungu anaonyesha uwezo wake ambao amempa mwanadamu. Sasa kama nilivyosema kwamba tumepata elimu kubwa, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, katika jumla ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba viongozi wetu hasa ndani ya jumuiya wanakuwa na weledi na wanakuwa na uwezo mbalimbali wa kusimamia jumuiya yetu. Leo tumechukua mafunzo haya ya itifaki na ustaarabu kupitia wakufunzi wetu ambao ni wataalamu kutoka kwenye vyombo mbalimbali vingine vya kimamlaka nchini, vimewasomesha. Tumepata elimu ya kutosha. Jambo hili ni jambo jema sana ambalo kwetu sisi ni lazima, si jambo la hiari. Lakini nimshukuru sana msimamizi mkuu wa mafunzo haya Sanga, sijui nikuite daktari, nikupe udaktari wa bandia mpaka pale Profesa Ndalima atakapoona unastahiki kuwa dokta, Tukakupa PhD yako. Unafanya kazi nzuri, endelea kufanya kazi nzuri ndani ya jumuiya yetu. Nimekusikia hapa umeeleza sifa za wakufunzi wetu, wakufunzi ambao wana sifa, wana vigezo. Hili ni jambo jema sana. Lakini nimshukuru sana mratibu. Mratibu mama yetu huyu ni hodari sana. Ni hodari sana. Lakini pia nimshukuru mumewe kwa sababu kujitoa ndani ya jumuiya masaa 24 mama huyu anafanya kazi ya kutumikia jumuiya hii. Maana mumewe angekuwa si muelewa akasema kaa ndani, si ametuumiza. Kwa hiyo nitaendelea kumuomba Shabiri aendelee kutuachia. Uendelee kuitumikia jumuiya Mara, toka Singida, toka Tanga, toka Iringa, toka Pwani, mikoa mbalimbali, Mtwara. Mmefanya kazi kubwa sana, na bila shaka si kwamba tu kwamba mmejijengea heshima nyinyi wenyewe, lakini pia mmeijengea heshima jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Huu ni mwanzo. Ningeomba sana mratibu, jambo hili sasa liendelee kwa wana JMAT wote nchini, na lisiwe jambo la hiari. Kila mwana JMAT anayetaka nafasi yake lazima apitie mafunzo haya, kwa sababu ni mafunzo muhimu sana. Nadhani mtakubali kwamba yamewasaidia. Tunahitaji jumuiya ambayo kama vile serikali yetu inavyotutarajia. Jumuiya hii kama hatukuwa na viongozi wenye weledi, sisi ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inaundwa na viongozi wa dini wa Kiislamu na wa Kristo pamoja na viongozi wa mila. Ni jumuiya pekee duniani yenye muundo huo, sio Tanzania, duniani. Nyinyi mnakumbuka tulipoanza, niwakumbushe historia kidogo. Tulipoanza mambo haya ya mahusiano, maana kwanza tulianza na kamati za amani zile, alafu tukaja tukasajili Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini tulipoanza kule mwanzo tulikuwa tukiogopana sana, hatuwezi kukaa pamoja. Chuki zilikuwa zikitawala katika mioyo yetu. Waislamu wanawachukia Wakristo, Wakristo wanawachukia Waislamu, na pengine kwa sababu ya mafunzo ambayo tunayopeana. Lakini sisi Mwenyezi Mungu hakutufundisha kuchukiana, hata kwa kuwa tumetofautiana dini zetu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu haruhusu na ni haramu. Huwezi ukapoteza maisha ya mtu kwa sababu ya kutofautiana dini. Ukamuua mtu, huyu Mkristo huyu, huyu Muislamu huyu, pasina haki. Wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Huwezi. Ili kutofautiana imani akutuhalalishi sisi kumwaga damu zetu hata kidogo. Na huku kutofautiana Mwenyezi Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anajua kwamba iko mifumo mingi inayomtafuta. Iko mifumo mingi. Ukija kwa Mkristo atasema dini yake ni sahihi zaidi kuliko hii. Na ukija kwa Muislamu atakwambia inna dina inda Allahi alislam, yangu ndiyo sahihi kuliko hii. Kila mmoja kwa mapokeo ambayo aliyoyapokea. Kinachotakiwa wewe kama umemtamania mwenzako katika uokovu na kuongoka Na kufaulu duniani na akhera ni kumlingania kwa namna nzuri, kwamba unaona huyu huku aliko siko. Dini yako haikukatazi kumhubiria, haikukatazi kumlingania, lakini kwa hekima na maneno mazuri. Ndio maana upande wa Wakristo wako wale mubashirin, wainjilisti. Wainjilisti maana yake nini? Kufanya uinjilisti maana yake ni kuwahimiza watu wafuate Injili, wamjue Yesu, waokoke. Ndio maana uinjilisti. Na kwa upande wa Kiislamu kuna maduat, mashekh, wahubiri. Kazi yao ni hiyo hiyo, kuwapiga dawa, wengine waelewe, waelewe, waelewe. Kila upande wanaruhusiwa kufanya hivyo na si dhambi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi wanadamu tunatakiwa tutamaniane kuongoka, sio kuchukiana. Yaani wewe ukinichukia mimi kwa sababu niko huku unisaidii. Baskofu unanisaidia? Mimi nikikuchukia kwa sababu uko kule sikusaidii. Natakiwa nikufuate, nizungumze na wewe, nieleze uzuri wa dini yangu. Kwa hiyo Mungu hapendi kuchukiana. Tupendane kwa sababu ya insania, ubinadamu. Al-insanu, mwanadamu, binaullah. Au Mtume alisema katika maneno yake yale kwamba al-adamiyu binaullah mal'unu man hadamahu. Mwanadamu ni jengo la Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Mwanadamu ni jengo la Mungu, amelaaniwa mwenye kulivunja. Kwa sababu mwanadamu ukipoteza uhai wake kwa sababu tu ya kutofautiana kwa imani, ambaye hajakufanyia uadui. Maana kama kakufanyia uadui kuna hukumu nyingine. Kinachozalika hapo ni uadui, uzao uadui. Lakini hamjafanyiana uadui, hamwezi mkaishi kiuadui. Leo unaweza kuvunja msikiti, unaweza ukavunja kanisa, unaweza ukavunja hekalu, Kanisatul Qiyama pale Palestina unaweza ukalivunja, watakuja wengine watalijenga. Unaweza ukavunja msikiti pale, watakuja wengine watajenga. Lakini ukimvunja mwanadamu ukapoteza maisha yake dhulman wa udwanan, kwa dhulma tu na uadui, nani atakayemrejesha? Labda mpaka aje Yesu. Maana yeye ndio alikuwa yuhi biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu alikuwa anafanya yale. Sasa Yesu hayupo leo, nimekuua, atakurudisha nani? Kwa hiyo uwezi ukamua mwanadamu kwa sababu ya tofauti hizi za imani. Tunatakiwa tuishi kwa sababu sisi ni watoto wa Adam na Hawa wote kwa pamoja. Kullukum min Adam wa Adam min turab, wote mmetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Tunatofautiana tu. Leo ukimuuliza nyinyi Waislamu mmeumbwa na nani, watasema Mwenyezi Mungu. Sana sana atakutajia Allah jina lake kwa namna lilivyokuja katika dini yake. Na ukimuuliza Mkristo mmeumbwa na nani, atasema Mwenyezi Mungu. Sana sana atataja jina alilolipokea, kama ni Yehova, kama ni nani, lakini atasema ni Mungu ndiye aliyetuumba, sio wote. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Hata wale wanaompinga Mungu, wale ambao wanaomkana Mwenyezi Mungu, makafiri, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni Mwenyezi Mungu, kwa jina lolote ambalo watakalolitaja, lakini wanajua kuna Mungu ambaye kaumba mbingu na hii na ardhi.
Sasa tuna udugu ule ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu ambao tunao. Sasa wakati tunaanza mambo haya tulikuwa tukiogopana, tukasahau udugu huu kwamba sisi tunatofautiana kiimani, lakini sisi ni ndugu. Mkristo ni ndugu yangu kiubinadamu, Muislamu ni ndugu yangu kiubinadamu, Mkristo ni ndugu yangu tunaishi nchi moja, Muislamu ni ndugu yangu tunaishi nchi moja. Tunatofautiana katika udugu wa imani, na wala si dhambi kwamba Wakristo wakikaa kanisani wao kwa wao ni ndugu. Pale Muislamu huingii pale. Ule sasa ni udugu wa kiimani, na wana haki ya kuzungumzia udugu wao kama wao kiimani. Sijui inaeleweka? Na Waislamu wakikaa msikitini wao kwa wao ndio ile innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim. Sasa wao ni ndugu, Mkristo pale haingii, wao ni ndugu kiimani. Lakini ukishatoka hapo sasa udugu huu ni mtambuka, unakutana naye sasa sokoni, barabarani, kwenye biashara, kwenye maisha, udugu wa kinchi, udugu wa kibinadamu. Kwa hiyo wakati tumeanza mambo haya, wengine tulionekana wanafiki kwelikweli, wengine tukaitwa majina mabaya, angalia sasa wale, angalia sasa wale. Wengine wakasema dini mseto. Na hali ya kuwa sisi hatufanyi dini mseto. Dini mseto ni kuabudu pamoja, kufanya mambo ya kiibada pamoja. Hatufanyi mambo ya kiibada pamoja. Na ndio maana hata katika kuomba hapa, desturi tuliyojiwekea, anaomba Muislamu, anaomba Mkristo. Kwa maana Muislamu anapoomba, Waislamu wanaitikia dua kwa kuwa wanajua hii ndiyo dua kwa mujibu wa imani yao. Anapokuja Mkristo naye anaomba, naye Mkristo anafarijika kwamba hii ni dua kwa mujibu wa imani yetu. Hatujafanya dua moja iwe inawajumuisha watu wote. Na ndio utaratibu hata serikali yetu umechukua. Tumeanzisha sisi. Ni utaratibu ambao unaendelea mpaka leo. Na serikali yetu walillahi alhamdu, Mungu aijaze kila la kheri, imekuwa ikiendelea na jambo hili. Mikutano ya serikali, sasa hivi hata mikutano ya chama, mama akitembea kila anapokwenda, askofu anapiga sala, shehe anapiga dua. Mama anaupiga mwingi, anaendelea huko. Kwa sura hiyo hiyo ya kuomba.
Hata jana Dr. Nchimbi
Ni msingi ambao mzuri unaendelezwa na serikali yetu. Sasa nakumbuka wakati ule tukasema tunaanzaje? Tukasema hebu tucheze mpira kidogo. Hebu tuanze kwenye michezo, kwa sababu mbona hawa kina John Peter, Hasani Bakari mbona wanacheza kule uwanja wa Taifa? Sasa hebu tucheze sisi mashehe na maaskofu. Tukaanzisha timu moja Amani, nyingine tukaita Mshikamano, tukamwita waziri mkuu njoo pale, mkuu wa mkoa hebu shika filimbi tuchezeshe, RPC kaa kule kibendera. Nao wanashangaa, kweli mashehe na maaskofu mnaenda kucheza? Naam, njoni mtuone. Na hatukucheza timu moja ikae huku Wakristo huku, timu moja ilichanganyika. Namba 1 mchungaji, 2 imamu, 3 askofu, 6 padri, ndani ya timu moja. Ili isionekane kwamba labda wakifungwa hawa, ionekane labda Waislamu wamefungwa, Wakristo wame. Tukaanza hivyo. Kaimu mufti kakaa golini pale. Tunacheza mpira kwa pamoja. Na nakumbuka wakati ule kaimu mufti alikuwa shehe wangu mmoja, sitaki kumtaja. Mpira umechezwa dakika zote, Half time yote mpira haukwenda golini kwake. Sasa Askofu Mokiwa ananiuliza, shehe, hivi yule shehe vipi? Kule kuna mpira hauendi. Kaambia shehe, mambo ya kawaida tu unaleta hata mpira yani kakaa kaegemea goli mpaka kipindi kimeisha. Kwa hiyo tulianza hivyo, tukaanza kuondosha sasa woga. Tukaanza kuondosha woga, tukabadilishana simu. Sasa hapa mkiangalia simu za maaskofu na wachungaji zina namba za mashehe na maimamu. Ukiangalia simu za mashehe kuna namba za wachungaji na mapadri na maaskofu, si ndio? Ukiona vyaelea vimeundwa, kazi ilifanyika ili kupunguza lile joto la hasama. Tusichukiane, tupendane. Wewe ukinitamania katika dini yako nipende, alafu nifanyie yale ambayo utanivutia, sio unanichukia. Kuchukia ni dhambi, usimchukie mtu. Usimchukie. Yesu alisamehe, akuwachukia waliomfanya vibaya. Muhammad alisamehe, akuwachukia waliomfanya vibaya. Sana sana aliwaombea, hawajui walitendalo. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ni kuwaombea. Sasa matunda yake leo ndo haya. Tunaweza kusoma pamoja, tunaweza kukaa pamoja, tunaweza kucheka pamoja. Hata tulipocheza na mabalozi wale ambassadors walishangaa sana kwamba wanaona viongozi wa dini tofauti ndio timu moja dhidi yetu. Kuna balozi wa Marekani, hata balozi wa Iran nakumbuka, walituambia sisi tumetembea nchi nyingi sana duniani. Yule akataja nimekaa nchi hii, nchi hii, nchi hii, yule akasema nchi hii, nchi hii, na wengine wengi. Hatujaona kitu cha namna hii ila Tanzania. Viongozi wa dini wamekaa hawa na foreigners wanacheza mpira. Tulicheza nao mechi pale Uwanja wa Taifa. Na tulifanya hivi ili tuwe karibu. Tuwe karibu tuweze kupendana. Na jambo hili sasa tunatakiwa tulirudishe kwa wafuasi wetu. Maana kuna wakati ukionekana shehe huko na mchungaji, huko na askofu, askofu huko na shehe, unaonekana ni msaliti. Kuna wakati nilikwenda kwa Kakobe, ilikuwa siku ya Ijumaa. Wakati ule alinikaribisha ofisini kwake. Sasa mimi nilikwenda kwa usafiri tu wa taxi. Akaniacha pale, nikaingia kanisani kwake tukaongea. Tunaandaa mkutano hivi. Unajua Kakobe aliishi Temeke pale. Na ni mtoto wa Temeke Kakobe, alikuwa anafanya biashara ya kuuza uza CD pale. Amekwenda, amekwenda, amekwenda mpaka akawa askofu na kadhalika. Sasa ni mtoto wa Temeke, tunafahamiana. Sasa akanirudisha. Sasa wakati ananirudisha pale mtaani kwetu pale Temeke, jirani na msikitini kwangu pale. Akashuka kwenye gari na mimi nimeshuka. Tunaagana. Waislamu wakaona, bana, Imamu Sheikh Al-Hadi kaletwa na Kakobe. Sallallahu. Hawa ndio wale, sisi tunawaambia. Hawa mashehe gani hawa? Sisi tuelewi hawa. Ndio wanafiki wenyewe. Hapana, ni ujinga. Ni kwa sababu ya ujinga tu. Jahl. Waljahlu arun la yabgha bihi illa himar. Ujinga ni aibu ambayo hairidhii isipokuwa punda tu. Mwanadamu hatakiwi awe mjinga, ni kwa sababu ya ujinga tu.
Sasa ukisoma mahusiano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasiokuwa Waislamu na Wakristo pale Najrani Madina, utamwona Mtume alikuwa nao karibu sana. Hata aliyetoa taarifa ya utume wa Muhammad, kwa maana zile ishara anayo alama, Rahibu Bahira, wakati Mtume anafanya biashara, ammi yake amemchukua, wanakwenda huko Sham toka Maka. Nakumbuka sababu Mtume alikuwa na alama za utume, Mtume Muhammad ndio ile kasida anayo alama katika mabega yake, alama za utume akiwa mdogo. Sasa ami yake yule anatembea naye katika kufanya biashara. Sasa njiani wakakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni padri, alikuwa anaitwa Rahibu Bahira, alikuwa ni padri. Akamuona yule Muhammad na ile alama ya utume ambayo ammi yake alikuwa hajui. Padri ni Mkristo, si ndio? Au kuna padri Muislamu? Yeye ndiye akamwambia, la, huyu mtoto mimi nimeona zile alama za utume zilizotajwa ndani ya Taurati kwamba atakuja mtume, na hizo alama nimeziona kwa huyu mtoto. Huko unakokwenda kuna watu wanajua, wakimuona huyu watamuua. Ammi yake yule akalazimika asiende na mtoto Muhammad, akarudi naye. Sasa hapo unajifunza nini? Kwamba tungekuwa na mahusiano mabaya yasiyofaa, au kama kungekuwa katika Ukristo hakuna utu na ubinadamu. Kulikuwa na elimu. Yule Bahira ndiye ambaye akasema hapana, huyu mtoto ana alama za unabii, huko unakokwenda kuna watu wanajua, wakimuona watamdhuru, mrudishe, mrudishe. Ni mahusiano hayo. Maana huyu Padre Bahira si ndiye aliyetusevu? Kwa lugha ya mjini utasema ndo katusevu, sio? Kitauhidi utasema ni mpango wa Mungu, alipanga iwe hivi na hivi na hivi. Lakini kiubinadamu utasema ndio kwamba wenzetu walikuwa wanajua alama hizo, kwa sababu Taurati ilitangulia, Injili ni vitabu vilivyotangulia. Na bishara za Muhammad zimetajwa katika vitabu vilivyotangulia. Huu ni mlango mwingine, lakini ninachokusudia kusema kwamba sisi ni lazima tuwe na mahusiano, na hivi ndivyo tulivyoanza. Ndio maana tukaunda hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo niwaambie hapa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ni jumuiya ya kijamii, ila inaongozwa na viongozi wa dini. Sijui mnanielewa? Ni jumuiya ya kijamii inaongozwa na viongozi wa dini. Ina tofauti na jumuiya nyingi, na ndio maana uwezo ukaiona labda iko chini ya labda BAKWATA au chini ya TEC au chini ya CCT. Iko kivyake kabisa, inasimamia katiba yake ambayo malengo yake ni kuleta utengamano katika nchi, kuleta amani katika nchi, kuisaidia serikali katika majukumu yake ya kulinda amani, kustawisha nchi, utaifa wa nchi yetu. Sasa haya ni mambo muhimu sana ambayo sisi kama wanajema tunatakiwa tuyajue. Lakini pia Niseme tu, wakati huu tunaelekea katika uchaguzi mkuu, kwa sababu sisi chombo chetu ni chombo cha kusimamia amani, ni lazima tuisaidie serikali. Lazima hatusaidii chama, tunaisaidia. Sasa serikali kama ni ya chama fulani, unafanyaje? Ndio maana yake. Na wewe ukishika dola, tutakusaidia kama serikali. Kwa maana sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kwa lugha nyingine kwamba vyama vyote sisi tunavilea, vyama vyote sisi tunaviangalia. Hata wakikosana wanasiasa hawa, sisi tuko tayari kuwapatanisha, tuwe tayari kuwaunganisha. Ndio maana ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Inawezekana miongoni mwetu tuna vyama, tuna mwelekeo, ni jambo ambalo halikwepeki, lakini msingi mkuu ni kwamba jumuiya yetu itaendelea kuisaidia serikali muda wa kuwa serikali iliyo madarakani ipo madarakani, lazima tuisaidie. Uchochezi wowote wa kuvuruga amani ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa mama kama anazungumzia amani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi lazima tuizungumzie amani. Kama mama anazungumzia haki, maana wengine wanatutuhumu kwamba tunazungumzia amani bila ya haki. Hapana, haki ni tunda la amani. Kwa hiyo pia tunazungumzia haki, lazima haki iwepo. Na Mheshimiwa Rais analizungumzia hilo mara kwa mara. Tumemsikia Mheshimiwa Rais kila mahala anazungumzia haki, na ndio maana anabadilisha viongozi, anatumbua, anawanyoosha, anawaadhibu wanaokosa maadili, wanaokosea, maanake hawakutenda haki. Kwa hiyo rais hazungumzii tu amani, anazungumzia haki na amani pia. Na sisi tuzungumzie haki na amani pia. Ni watoto pacha, ni vitu ambavyo vinategemeana. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu, ni lazima tuisaidie serikali. Narudia, sisi hatusaidii chama chochote, tunaisaidia serikali. Sasa wewe utatuambia hiyo serikali ni ya nani? Kwa sasa ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na mwingine akishika madaraka tutamsaidia. Kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tukiwa na mwelekeo tutaivuruga nchi. Na hata tunapokwenda pale kuombea viongozi, ni haki yetu kuwaombea viongozi, kuiombea serikali yetu. Lakini sisi tukionyesha udini au usiasa, maana yake tunaiharibu nchi yetu. Hata wanasiasa wakikosana watakuwa hawana kiongozi wa dini ambaye watamuamini kwa kuwapatanisha, watakimbilia wapi? Nakumbuka kipindi kile cha Ukuta, Ukawa, serikali inasema hakuna maandamano, Ukawa wamejipanga nchi nzima, lazima waandamane. Imebaki wiki moja, jeshi la polisi linapiga mchaka mchaka nchi nzima, wanajiandaa. Rais anasema tokeni muone. Sisi viongozi wa dini, na mimi nakumbuka nilikuwa naongoza kile kikao hapa Protea Hotel, vyama vya siasa walikuja pale, maaskofu na mashehe tukakaa pale, tukawasihi kwamba jamani, hali mnaiona, acheni maandamano, hayana tija, tutaumiza Watanzania. Kama serikali imesema hapana, acheni. Tukawasihi.
Vyama vyote vya siasa, Chadema, CUF, NCCR, Mageuzi, na wote wakubwa wao walikuwa pale. Na Mheshimiwa Mwigulu akiwa katibu wa CCM nadhani pale, au sio naibu kama hivi, na Mzee Kinana. Hatimaye wakakubali ku withdraw maneno yao, ukuta tukauvunja kwa namna nzuri, damu haikumwagika, wakaacha maandamano yao. Walichotaka ikaandikwa barua, na mimi nilikabidhi ile barua nikapeleka Ikulu. Kwa namna nzuri viongozi wa dini walisaidia kuua ule Ukawa bila ya kuleta uvunjifu wa amani na nchi ikatulia. Sasa sio viongozi wote ni wasikivu, wengine sio wasikivu. Leo mama tunamshukuru ni msikivu, anasikia yako ya kumwambia, tunamwambia, anasikia viongozi wa dini. Ametengeneza maridhiano ya kisiasa, nyinyi wote mnajua. Huko nyuma hali ilikuwa ngumu, hazungumzi mtu, kila mtu alifiata kabisa. Lakini leo demokrasia imekuwa, watu wanasema, watu wanazungumza, kila mtu anaweza kusema chochote. Sasa wao, Mheshimiwa Rais amefanya maridhiano ya kisiasa na sisi tunafanya maridhiano katika eneo letu la watu wa dini. Lazima tuangalie viongozi wenye sifa ndani ya jumuiya. Sasa hivi jumuiya imekuwa ni kimbilio, tuko nchi nzima, mikoa yote. Nafurahi kuona kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanatoa ushirikiano kwa chombo chetu, wanasaidia, wanawapa ofisi, wengine wanawasaidia hata rasilimali fedha, si ndio? Sasa hiyo ni hatua kubwa, ni kwa sababu ya misingi ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka, na yeye anaipenda hii jumuiya sana, anaipenda Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na anaijua na anaona kazi inazofanya. Kwa hiyo kikubwa nimalizie, na ningeendelea kusema sana lakini bado nina ratiba, lakini hata hivyo bila shaka nitakuwa nimesema sana. Nirudie kuwashukuru sana Mkurugenzi Mkuu Mr. Sanga, Balozi Madam Fatma na timu yote ya maandalizi kwa jambo hili, Mzee Masasa, lakini pia wote ambao mlioshiriki, mashehe, maaskofu mko hapa na wengine mmetoka nje. Mungu awabariki sana. Lakini ndo nakupa pole baba askofu kwa kutoka Geita mbali na Mara. Mama hapa umenificha baba askofu, simuoni vizuri hapa. Ametoka Mara, mwenyekiti mkongwe kwa ajili ya jambo hili, ni jambo jema sana. Lakini mashehe, shehe wa wilaya pia na mashehe wengine kutoka mbali, nyinyi nawapa pole zaidi kwa sababu mmeacha zaidi ya mmoja. Hata gharama huwa ni tofauti. Kwa hiyo nawapa pole sana. Nawapa pole sana. Mungu awasaidie na Mungu atusaidie wote kwa pamoja. Baada ya kusema haya, niseme nimefurahi sana sana kupita kiasi. Ya laiti ningekuwa nafasi ya kukutana, sijui tu mnasafiri lini, basi ningesema nipate hata lunch ya udina na wale waliotoka nje ya Dar es Salaam. Lakini sasa sijui ratiba zenu, labda pengine wanaondoka kesho. Sijui ratiba zenu zikoje. Lakini mngekuwa mnakaa basi ningesema hata kesho pate dina pamoja. Namwachia Sanga, ikiwezekana yeye ataniambia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, kama ulivyotukusanya kwa kheri na salama, turudishe nyumbani kwetu kwa kheri na salama. Wewe ndio salama na amani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi siku tatu katika hafla hii fupi ya kupata mafunzo katika JMAT. Jina lako liinuliwe na jina lako litukuzwe. Asante kwa watu wote ambao wameshiriki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen.
Unaangalia Al Kheri Online TV.